Gilly Bonny Online TV.
Nitumie nafasi hii kupongeza watu wote katika wilaya yetu ya Ilala ambao wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kujiandikisha. Tumefanya ziara na wenzangu na bado tunaendelea kufanya ziara katika vituo mbalimbali. Watu wengi wamejitokeza kwenda kujiandikisha. Ni ishara tosha kwamba watu wamemuelewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokwenda kuhimiza na kuhamasisha. Watanzania wamemuelewa nini amekisema, lakini pia wamewaelewa viongozi wao kwamba tarehe za kujiandikisha ndizo hizi. Hivyo niwashukuru wana Ilala ambao tumejitokeza kwa wingi, lakini niwashukuru pia wana Karume kwa niaba ya wana Ilala wote. Naomba tujipigie makofi. Tumepita kwenye vituo vyetu, tunavyo vituo zaidi ya 454 katika mitaa yetu 159. Katika vituo vyetu vyote 454 hali ni shwari, ni salama na ulinzi uko imara kabisa katika vituo vyetu vyote 454. Lakini tumepita kwenye mitaa yetu yote 159, mitaa yote iko salama. Watu wetu wakiongozwa na kamanda RPC na ma-OCD wote wameendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu. Hivyo niwashukuru wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama kwa kuimarisha ulinzi, na niwahakikishie wana Ilala wote tutaendelea kuwalinda katika kipindi hiki chote cha kwenda kujiandikisha. Naomba tuungane mkono kwenda kuwahamasisha wenzetu ambao bado wako majumbani. Ndugu viongozi wenzangu, twendeni tukahamasishe viongozi wote, twendeni tukahamasishane watu wajitokeze kujiandikisha. Tunaanza kujiandikisha kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Hivyo tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Wilaya yetu ya Ilala tunatakiwa kujiandikisha zaidi ya watu 800,000 kwa wote kwa jumla. Hivyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kujiandikisha. Wito wangu kwa wana Ilala wenzangu, tuwe askari wa kila mmoja wetu. Wako baadhi ya watu wameshaanzisha kuonyesha viashiria vya kuwaleta watu kutoka maeneo ya mbali na kuwafungia kwenye majengo yao. Tuwasihi awaache hiyo tabia, kwa sababu vyombo vya usalama vitaenda, vitawakamata vyema wakaacha. Watu wa makazi maeneo husika waende kujiandikisha kwa amani na utulivu. Hivyo wito wangu kwao, waachane na hiyo tabia. Lakini wale wengine ambao wanapanga kuleta vurugu au chockochoko kwenye vituo vya kujiandikisha, ni wasihi waachane na hiyo biashara, kwa sababu sheria haitawasamehe. Kila mmoja atachukuliwa, sheria itachukua mkondo wake. Na sisi kama viongozi wa usalama katika wilaya yetu hatutamwacha mtu atuharibie usalama wa wilaya yetu. Kila mmoja atekeleze wajibu wake, na kama yeye ametumwa na watu au wazazi wake au jamaa zake kuleta vurugu, mwambie basi na sisi wenzake tupo, tutamshughulikia kama inavyostahili. Lakini kama amekuja kwa njia ya amani, basi tuko tayari kuendelea kumaintain amani ya wilaya yetu ya Ilala. Lakini na wengine waendelee na shughuli zao za kibiashara na shughuli zingine za kujenga uchumi katika taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, niwashukuruni sana kwa kujitokeza, na tutaendelea kuboresha mazingira yote ya vituo vyetu vya kujiandikisha, kwa sababu vituo vingi watu wamejitokeza wengi sana, lakini maeneo ya kukaa au maeneo ya vivuli ni machache. Tutaendelea kuona namna gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.